Ni kisa ambapo sadiki ukipenda, lakini ukweli wake ni huu. Huno ndio mwisho wa mla marungi, asijidanganye kabisa.
Barakallahu fik. Wallahi babu, mimi wanafikiria sana swali kama hili ya kuwa nilipoinukia mimi nilikuwa nikiwaona waraibu wa matumizi haya madawa ya kulevya ni watu wazima, na tena pia si wengi. Utaambiwa tu katika kijiji pengine kuna watu wawili watatu ni walevi, lakini leo ukiangalia utaona kwa jambo kama hili au uraibu kama huu wa madawa ya kulevya umeathiri watu wazima na watoto. Labda sababu waweza kutuelezea?
Sababu kubwa hawa kuswichi katika hizi kama especially mongokaa marungi ni kuwa they are trying to escape reality, ukweli wa kimaisha wajaribu kukimbia. Manake Mwenyezi Mungu asema lakad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba binadamu ana challenges, ushafahamu. Kwa hivyo katika zile challenges aona yeye akianza kutumia miraa wakati ule ile problem haiexist. Utakuta mtu ikifika jioni, ukweli wa mambo ule reality ya maisha anaona akikaa akila yale miraa, mnamuona anapumbaa, anakuwa yale mambo kama ambao hayako. Na watoto wa shule vile vile, ushafahamu zile challenges za masomo, hapa wasomo hili, hapa wasomo hili, aona kuyakimbia yale, basi wenyewe wanazungumza twende tukatoe stress, hajui kama pale ndio enda itafuta ile stress. Kwa hivyo hino ndio sababu kubwa utaona watu wakubwa, watu wadogo, kuna kitu ambacho wakikimbia sasa wanaingia kwenye ile Disneyland, anaona kama yuko wapi yeye, hayuko tena katika yale matatizo.
Umeona kwa social media baadhi ya vijana wetu wanasema ya kwamba mongokaa hauna athari yoyote yani ya ulevi. Labda waweza kutupa kielelezo gani ili vijana wetu wapate kuona na kufahamu na kuelewa kuwa mongokaa ni ulevi kama vile ulevi mwingine, kama vile madawa ya kulevya mengine?
Kujibu swali yako Abu Shuraim ni kuwa ilitokezea safari moja, nilikuwa na sahibu yangu mimi. Hino ni proof ya wazi kwa kuwa huno uraibu mongokaa na marungi 100% ni ulevi. Nikampeleka sahibu yangu kwa matibabu. Sasa akafanyiwa check up. Siku ya pili atafanyiwa operation. Sasa daktari atusomea ile ripoti ya check up ile. Anauliza, huyu mwenzako umekuja naye hapa, is he an alcoholic? Huyu ni mlevi? Mimi namwambia nitashika mswahafu alevi huyu, sijaona hicho kitu hakijui kamwe. Akasema no, ripoti ya soma hapa, huyu ni mlevi, it cannot be otherwise. Ripoti yako tumpima sisi, mbona haisomi isomavyo ya huyu? Tukakaa tukafikiria na yule bwana, tukashtuka, tukamwambia huyu there is a sudden drug huwa anatumia ya majani. Asema yes, hii ripoti haisemi urongo hii. Kwa hivyo hino ni wazi, yule ambaye atumia haya marungi asijidanganye ati kwa kimiwa swala akakimwa akenda akaswali, tayari ndani ni mlevi, ana ulevi ndani yake. Kwa hivyo hino ndio ithbati.
Naam.